Kwa sababu hali imekuwa ni mbaya, naomba kila mtu akaendelee na shughuli zake. Wewe vipi?
Ah, mwenyekiti samahani, samahani kidogo. Jamani samahani jamani. Turudini jamani mara moja tuzungumze.
Kuna nini tena?
Nini tena?
Rudi je, nimsikilize.
Ili tatizo lote linatokea hapa kijijini. Mimi niko najua ukweli wa
Ngoja mwana. Subiri, wewe ndo mlinzi wa wananchi. Usiye mpigana wananchi.
Sasa mwenyekiti, mimi ni makosa gani
Ehe.
Ndugu mjumbe,
lakini?
Unajua nini kuhusu chui?
Mwenyekiti, mimi nilikuwa na wale jamaa zangu kule porini.
Vipi Minyato? Hebu tushuke hapa jamani. Ingia hapo juu hapo. Unajua huku gari haipiti. Juu hapo. Hapana hivi. Mkurugenzi pole sana.
Sasa kwa nini usisogeze hapo au hapa hapa tosha?
Hapo hapo tosha.
Ah, marhaba, habari gani?
Shikamoo. Salama.
Hai bwana, kama unavyotuona hivyo bwana.
Naona mnaumia.
Natakalika kweli kweli.
Sio?
Ah, mambo vipi?
Ah, safi kama kawaida.
Fresh bwanangu.
Tupo bwana kaka.
Hamna noma.
Vipi maendeleo hapa? Naona mimi nilijua mzee wangu nikija hapa nakuta mambo yameiva bwana.
Kweli ile issue ilikuwa imekamilika. Lakini kutokana bwana mzee nilikuwa na matatizo. Matatizo nilikuwa naugua na wanangu kule ile tanuri wakawa hawaifahamu ilipo.
Sasa?
Kwa hiyo kwa bahati mbaya ule mkaa wote kule tanuri ile imeungua mpaka najisikia vizuri na kwenda kule mkaa umeungua.
Do.
Sasa nikaona hakuna jinsi bwana wewe nikuandalie tena mzigo, wala usio na wasiwasi. Mimi wewe siwezi kukufanyia ubaya wa aina yoyote.
Maana mimi nijua mkao upo, nimekuja na vijana hawa kazi hapa. Na bosi wangu hapa nifika nachukua tu hivi safari.
Bwana mimi ninakupa baada ya leo Ijumaa mpaka Ijumaa bwana uje kuchukua mzigo.
Sawa, basi hamna tatizo. Bwana walio umesikia? Kwa hiyo ndio hivyo, nafikiri hapa baada ya siku kadhaa tuje kuchukua.
Au basi tutaongea tu, tutaongea. Sawa, sawa.
Ongea. Basi haina tatizo. Sawa mzee Tafu, itabidi sisi tukuache hapo endelee na kazi.
Bwana haina shida bwana.
Singoja kwa tukazunguke zunguke huko. Basi sawa.
Bwana.
Nyumbani pia unaleta mbwembwe. Nyumbani pia unaleta mbwembwe she.
Unajua kichoko lazima tukosi ndio tuende hiki.
Ah, bwana Tipa. Sasa hizi ndugu yangu bwana.
Sawa, vipi hali?
Na hisi imekuwa bahati kukutana na wewe bwana.
Sana sana.
Maana umguu ulikuwa wako. Tipa, unajua si hapa kijijini kama
Ngoja kwanza, ngoja bwana. Unajua wewe siku hizi unakuwa kwanza huna. Nyoa nywele hizo, utakata nywele kama mizizi ya bangi bwana.
Lakini liloleta sio hilo.
Sasa unakuja nao.
Bwana Tipa, wewe ndugu yangu. Na hapa kijijini sisi kama ndugu bwana Tipa.
Swa, ushirikiano.
Lakini huyu bwana Nyata
Minyato bwana.
Minyato he. Huyu bwana sio kutembea na mkeo.
Nitote mimi na mke wangu mimi.
Tena anapofanya
Naua mtu.
tena kwa hiyo sikiliza, usipoteze muda.
Naua mtu.
Yule bwana yupo pale pale twende.
Yupo wapi? Twende. Twende.
Twende tena mtandike.
Najua cha kukifanya.
Hapa unajua nini? Swala la msingi ukisema tumsubirie yule jamaa wiki mbili ni nyingi sana. Na mimi kule store zangu zote nyeupe. Kwa hiyo sasa mimi nilichokuwa naona ni kwamba ungejaribu kunitafutia tu mikaa hata kwa hao wanaouza marejareja kwanza.
Lakini sikasema baada ya siku chache tutapata, sikaenda kuangalia nani yake chini kule. Ule mkaa kaungua ungua akakusanya kusanya.
Pamoja na hiyo lakini nitafutie angalau gunia moja moja hata kwa watu tu, mradi tu hizi siku chache kabla ya hizo wiki mbili mimi angalau kule nipate mzigo hata kidogo.
Basi hamna tatizo, hiyo gunia moja moja tutapata. Sina wanangu hapo. Tutaongea naye kinachowezekana tunafanya au vipi?
Bwana vipi? Umeumia sana?
Sasa unauliza nini wakati wewe unaona mtu damu zinatoka na pia umeumia sana?
Basi basi
Nyamaza nini sasa?
Usimkoromee, kashaumia huko.
Wewe mtu unaona damu zinatoka na pia umeumia sana. Mimi nimeumia.
Yule nani?
Yule jamaa chizi chizi fulani hivi. Yule akili hana yule jamaa. Mimi nafikiri mnyato tunamkimbiza yule tukamu.
Sasa nyewe wenyewe mmeishia pale, unamkimbiza vipi sasa? Wakati wenyewe mmemwachia unamwambia wewe chizi chizi nini?
Tumwachia wapi rafiki yangu tushamkosa.
Imekuwaje huko kwenye shimo?
Wewe ngazi kwa mbavu zako.
Imekuwaje kwenye shimo?
Nakwambiaje wewe malaya na kuku wako wote malaya. Eti ngazi.
Imekuwaje kuhusu ya kuku na kuuliza?
Nimekwambia eti ngazi nitakuua umesikia?
Kuku amefanya nini?
Wewe nenda huko. Wewe unakaa na kuku malaya na kuja majogoo, wewe unapanda panda huko.
Lakini mdogo wangu,
Kwa nini sasa?
wewe ni lini utaacha pombe wewe?
Wewe semaje?
Utengeneze maisha yako, pombe pombe tu.
Wewe semaje?
Sasa angalia ulivyodumbukia huko.
Wewe mimi semaje? Mimi nitakuumiza msikia. Eti ngazi njoo niinue hapa.
Sikuinui. Toka kama yeye mjanja.
Mimi natoka.
Toka.
Wako malaya na mwenye malaya vile.
Ulikuwa unachukua kuku alikuwa anakuhusu nini? Please.
Kila ngoja nikwambie. Mimi nitaka kama kuku nikamuuze kwa mama nani.
Subutu kukamata kuku wangu.
Unasemaje?
Subutu, subutu kamata kuku wangu.
Unasemaje?
Subutu uone. Toka hamna
Wewe una roho mbaya. Wewe una roho mbaya. Mimi mbona siongei kama wewe malaya. Kwanza.
Na wewe mnywa pombe tena gongo.
Unasemaje?
Muone mdomo wako ulikuwa mwekundu. Malaya umeniona na nani?
Mimi ulani sikuzile unaingia chumbani imekuwa.
Pombe tu. Ona kisha meja atakuamini. Sababu wewe umezidi kulewa. Yaani
Kijiji kizima unamaliza.
Sasa sikia. Mimi siku namwambia shemeji, leta hela.
Sina hela.
500 kwa maamuzi eh.
Sina 500. Sina 500 kwenda kwa mama Mu wala kwa mama Mo.
Ha! Sasa nakwambiaje nayo hapa kiriki.
Kinaliko na wewe unga huko.
Mimi nakwambia kiriki.
Kinalika ashakwambia.
Baba.
Yaani umekuwa mtu, yaani upo tu hapa kijijini. Kuku wangu anakuhusu nini? Anakuhusu nini kuku wangu?
Wewe niachie babu.
Toka huko, toka.
Mnabaki maeneo yote pizza.
Toka zako. Kwenda zako kalewe mbele. Yaani bora nisingezaliwa na wewe mara 70 kazaliwa peke yangu.
Sasa na mimi kuliko kuwa na dada malaya. Malaya, wewe malaya. Wewe
Na wewe mnywa pombe, mzee wewe tu ndani.
wewe hujawahi kupigwa. Kwa mchumba wangu kwa. Na mimi nakuwa. Nikupiga. Mbona
Mbona unajivunia kwa sababu ya mwanaume, si ndio?
ndio. Sema hapa hiyo.
Na nakwambia utaondoka humu ndani.
Nani ondoka?
Utaondoka wewe humu ndani.
Nani ondoka?
Utaondoka humu ndani.
Mimi naondoka.
Ndio, utaondoka.
Nishakwambia naenda kuishi kwa Simwita. Baya.
Nenda ukaishi. Akija shemeji yako tu ndani leo nafungasha.
Ya. Fungasha, wewe fungasha tu maombi. Sasa wasemaje?
Naomba msula mmeo. Naomba msula mmeo.
Sasa mimi nakwambiaje? Na maji nachukua.
Naomba wa msuli nakwambia. Nipe wa msuli.
Haya, kuna nini hapo? Kuna nini? Nyinyi mbona kila siku hamkui lakini jamani?
Na ya kuja.
Na wewe msuli wangu unapeleka wapi?
Tunapeleka wapi? Ni hapa kijijini mnafanya nini? Mafuta mazuri mnanukia nini? Mimi nikivaa wenzenu wenzenu mbaya. Kila siku mnapendeza nyinyi.
Na mara huyu kuanzia leo kula usiku hapa hakuna kula.
Hivyo hivyo hamna
Unasemaje?
Toka, nenda zako.
kula hapa nyumbani.
Hakuna kula, toka.
Tumeshamchoka na gongo zake.
Toka. Toka, toka, toka. Toka, toka.
Shemeji, shemeji nitakuumiza.
Toka. Sitaki kukuumiza. Toka, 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 toka. Hapa usiku tunakuja kula. Piga hizo kitu kufanya kama utaishi hapa toka.
Nakupiga hiyo.
Wewe unajua chokoza mzinga nyuki, uso huu hapa piga.
Nakupiga.
Na ukinipiga tu mizuka yangu inapanda, nani nitakufumua wewe, piga.
Alafu wewe mwanamke akupiga wewe. Unasemaje?
Kwenda zako.
Sasa shemeji, sasa mimi basi 500 basi.
Umetenda na nini?
Nikapate pale basi.
Nenda bwana. Msuli wangu lakini.
Kwa naenda kuuza kwa
Huo msuli wa kwangu.
Tumnyang'anye.
Cosmeta.
Ole wako uuze.
Mimi nauza.
Ndio nakwambia.
Hapo nasemaje nyai?
Yaani huo mwasha hiyo.
Huwa msuli.
Hiyo.
Njoo hapa na wewe huko. Upige nijue na wapi.
Babu zake.
Umemfanya nini huyu mtoto mpaka unamtumbukia hivi?
Shemeji.
Sikadumbukia mle kwenye shimo. Mimi natoka ndani ninaenda kula na kumbe alikuwa anataka kuuza kuku akauze.
Nenda. Wangu jamani, kuku wangu mimi ndio maana wanaisha hapa ujue.
Alikuwa anataka kamata shemeji yako akauze.
Sasa huko nje uko unafanya nini na wewe? Mpaka unakuja nini?
Mimi nimesikia mtu anaita.
Nenda huko, nimekwambia uingie ndani huko. Hapo ni chako tena kuchokoza. Sitaki mimi masela kutoka nje ovyo. Takuja kumuumize mtu hapa.
Oh. Hii itabidi niende nikamrudishie yule mshikaji kwa sababu mimi hawezi kuniumiza namna hii bwana. Yeye ananiumiza namna hii afu mimi sababu sijui anachonipigia kwa sababu gani. Mimi itabidi nimrudishe kwa vyovyote nimrudishie. Au mnasemaje?
Kwa hiyo kukupiga bila sababu.
Sasa mimi najua. Wewe si tumetoka polini tunashuka pale mtu anakuja anapiga na jiwe. Sasa mimi najua nimemfanya nini?
Ndio kama mna mambo yenu wenyewe. Sasa mambo sisi tunajua.
Mambo gani sasa? Mambo gani sasa? Mimi lazima nimrudishie. Mimi nina mambo gani hapa kijijini, mambo machafu?
Samahani, naomba nikuulize. Kwani hapa kijijini hamna serikali?
Ipo.
Serikali zipo. Serikali kidogo iko mbali hapa.
Sasa hata kama iko mbali, lakini kuliko kuchukua uamuzi mkononi, wewe kama wewe unaweza ukakosa haki zako za kimsingi baadaye. Kwa hiyo ni bora uende serikalini, alafu serikali ndio ikusaidie wewe, kwa sababu utakapompiga, atakapoumia wewe, ulipoumia hivyo wewe ndio unaweza ukajikuta kesi na kugeukia tena.
Hapa ndani kampasua kabisa.
Mimi ningekushauri tu uende serikalini.
Bwana sikilizeni, ngoja nikwambieni kwa sababu hapa tutakuwa tunaongea bila faida yoyote. Hapa cha msingi inabidi tuangalie huyu jamaa amefanya nini. Au nakosea?
Kwani hamna hospitali?
Hospitali hapa ziko mbali.
Mbele hapo.
Baridi, ngoja mimi niende kwa mwenyekiti kwanza.
Wewe nenda kwenye.
Sasa ukishaenda kwa mwenyekiti, jibu utalipata huko, itabidi tufikishie sisi ili tujue tunafanya nini au tunasemaje.
Ni kweli kwa sababu hata hospitali huwezi ukaenda hivyo.
Si lazima tukutane naye.
Hawezi kukutibu mpaka upite kwanza kwa mwenyekiti.
Baridi, mimi ngoja niende.
Sawa. Ameumizwa sana wewe.
Hapo hiyo.
Wewe niongee na anko kwanza. Unajua mambo ya mpunga nini? Lazima tuongeze mpunga kidogo.
Chukua mpunga huo.
Sasa unajua. Mimi ngoja kwanza nikuache niende huko kwanza.
Nenda kavute.
Poa. Sema didi. Akija wali tabia biashara toka huyo.
Poa, haina noma.
Poa.
Ongezeni mnachanganya na gozo hizo.
Eh.
Nenda.
Wewe didi na wewe.
Mjomba.
Shikamoo anko.
Marahaba, vipi biashara?
Biashara nimekuta iko tofauti. Kwa sababu mvua imenyesha sana, kwa hiyo sasa mkaa utoaji wake polini umekuwa mgumu sana. Yaani gari kule sasa hivi halifiki. Inabidi unakodi watu wa mabaiskeli ndo wanakusombea. Sasa kidogo gharama imekuwa kubwa kwa sababu ya tope. Nilikuwa naomba uniongezee hela kidogo. Kama 200,000.
Kwa hiyo ukipata hizo 200,000 basi utarudi na mzigo. Haya basi haina shida. Mimi nitaangalia, sijui kama hiyo hela itapatikana. Mimi huyu ndugu yako atakuletea kesho. Basi ngoja niangalie bwana. Nao sasa mimi nimekuwa benki. Lakini usiana kujua huyo. Haya.
Asante hapo.
Haya.
Kila kitu fresh.
Au sio?
Mambo ya mpunga. Mpunga unaingia sio muda mrefu.
Unaelekea ukikohoa tu kwa mzee fresh.
Unajua tena wazee wetu hawana saa.
Lobi. Lobi.
Naam dadi.
Nilikuwa naongea na ndugu yako hapo, kanipigia simu huyu. Nani Wali? Nadai kwamba kule polini mvua nyingi sana. Kwa hiyo wanashindwa magari kuingia kule. Inabidi watafute watu wenye baskeli wabebe, waweke huko kweupe barabarani. Kwa hiyo sasa inabidi aongezwe hela. Na kadai kwamba akipata 200,000 zitamtosha. Kwa kuna ile hela niliyokuambia upeleke benki kesho, 300,000. Sasa chukua 200,000 za kumpelekea huyo bwana. Kwa utachukua na 10,000, 210,000 tayari nauli yako. Alafu ndio hivyo.
Lakini dadi, umeshamsaidia mara ngapi? Hela anatumia ovyo ovyo kijijini.
Anatumia hela ovyo. Mtu mtafutaji yule anakwenda kuhangaika porini huko kuemea biashara, unasema kwani kule yuko anakwenda baa au yuko klabu, sema anakwenda disco. Au wewe unavyoona huko hapo umeweka tu basi kuzurura. Mtu yuko porini unasema.
Lakini dadi, umeshamtumia mara ngapi dadi?
Sasa sitaki kubishana. Nasema mimi hivi, wewe kaa ukijiandaa leo, kesho asubuhi na mapema peleke hizo hela.
Dadi, na kuhusu mke wangu takiwa nimwachie kidogo hela.
Yaani kwa kuwa mwenzako anaomba hela na wewe ndio hapo hapo unataka hela, si ndio maana yake? Sasa huyo mke wako kumwachia hela maana yake nini? Haya, tumemaliza. Chukua 200,000 zilale mfukoni mwako. Sawa? Chukua 20,000 mpe huyo mke wako. Na chukua shilingi 10,000 iwe 210,000 nauli yako 10,000. Haya, tumemaliza.
Wasema
Cha pombe hapo.
wewe nimetoa wapi baskeli?
Umetoa wapi? Umetoa wapi wewe cha pombe wewe?
Afu nitakuchinja, umesikia? Tena nenda kwa nyama yako. Babu.
Pisha baskeli wewe.
Wewe unasemaje? Wewe unaleta masiara na mimi nanyoa nywele. Chana na mimi kabisa, chana na mimi. Wewe unaita mimi chakula, mimi.
Saizi
Nzuri, karibu sana.
asante. Samahani na mzigo wako.
Ah, umefika. Mama jambo.
Ajambo.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Wewe mpuzi wewe. Nitakuja kukata masikio yako hayo. Wajabu nini? Wajabu nini? Yaani wewe hao watu wako na watumwa watoto walete barua. Hiyo barua ya nini?
Mume wangu unapoona hofu, unauliza kwanza.
Niulize hapa kuna kuuliza hapo. Hiyo barua ya nini?
Barua yako imetoka kwa mwenyekiti. Shika.
Sitakusoma.
Basi unasema imetoka kwa mabwana zangu. Si usome?
Mke wangu naye unajua nini? Hebu fanya mara moja, fanya ndio nisome.
Naomba usome hiyo barua.
Hebu nisomee basi mara moja. Si unajua mimi matatizo yangu mke wangu. Mpaka nikwambie ni sijui kusoma.
Jeuri tu.
Ah.
Ushalizua tena.
Nini tena?
Unaitwa kwa mwenyekiti.
Anasemaje mwenyekiti?
Mwenyekiti anakuhitaji kwake.
Anaita nini?
Eh.
Mwenyekiti nani anatakia nini sasa?
Au sio maswali ya kuniuliza. Si umeshazua kitu gani huko?
Na nakwambia hawa watu wako hao. Hawa watu wako hao. Naweka uzio sasa hivi. Huko kote naweka uzio. Oh! Hakuna mtu kuingia.
Mpaka na Wamasai.
Nini wa Masai? Nitaweka mbwa na nitaweka na wamangati kabisa. Na hapa sitaki kabisa nimuone mtu hapa nakatiza katisha.
Wewe mwanaume wa ajabu wewe.
Nitaua mtu mwaka huu. Nitaua mtu kwa sababu yako wewe.
Sawa. Nimekuletea mtoto mwenyewe umwangalie. Umeona?
Sasa ndio inaendaje?
Hii naomba 60,000.
60,000? Hii 60,000.
60,000 tu. Wewe ndugu yangu.
Hebu nisikilize kwanza.
Wewe kila mtu ajue.
Kila mtu ajua hapa kijijini.
Sikiliza, sikiliza mke wangu.
Wewe tamati haya.
Poa
Sasa ngoja njoo. Njoo, wewe ndugu yangu sawa. Haiwezekani kwamba mimi na wewe tugombane.
Ongea basi mwanangu, unanishughulika sana.
Ya nini tugombane? Inaruka ruka. Wajua shemeji amenikataza mimi sile kwa usiku. Sasa hivi naona kama kawaida.
Ujue basi yako
Shika lupanga hii. Sawa. Lupanga nimekuachia. Wewe swaiba wangu sawa. Naenda kwa mama nani hapo. Ndugu yangu. Sawa. Mimi siwezi kukutenga. Sawa mdogo. Lolote nakwambia, kijijini nipate mimi. Sawa. Mwambie baskeli. Mwambie baskeli nimeibiwa. Hapo one. Kama kawaida.
kama kawaida.
Wewe vipi? Hii kitu kila siku bwana.
Ah. Hii acha nivute hii. Hii ndio inanipa makakamavu sasa.
Sasa hii kila siku hii ina faida gani? Kwa sababu mimi tangu nakuona unavuta hii hapa, sijakuona labda kipato kinaongezeka cha pesa. Lakini sasa unatumia hiyo alafu mfukoni hamna kitu.
Wewe ustazi, siwezi kushindana na ustazi.
Yeah.
Ah, hamna.
Sasa inakuwaje mambo yetu?
Bwana. Sema nini ali? Oh, mimi si unajua hapa kijijini wananiona mimi kausho. Unajua?
Mimi najua kwa sababu gani wewe hizi hapa. Yeah. Lakini kama mfuko unatuna kweli,
Pesa. Hilo nalo neno.
watakuja hivi. Wewe
Sema nini? Ni yule mtoto wa siku zile yule wa chini kule tulimchukua.
Vipi?
Nakumbuka. Na mara.
Iwe white.
Mtoto yule ulimpa nini? Yaani nikwambie.
Ananifili sana.
Sana.
Sasa twende tukamchukue.
Ndio maana yake. Na leo tunaenda asubiri basi.
Twende basi hata sasa hivi. Baadaye utapanga.
Njoo. Umeona yule bro? Yule ndo bwana yake yule demu sasa. Mume wake.
Wewe. Huyu si ndo kampasua mshikaji?
Anampasua minyato. Chizi yule.
Anaonekana huyu, cheki midevu. Kaa Osama, Nigeria sio Nigeria.
Ana akili nzuri yule.
Kwa wapi yule?
Yule katoka bara, yule kazi za mashamba ya baba yake.
Sikiza nikwambia, hii basikeli mimi ni ya kwangu, nimeibiwa. Na wewe ndio mwizi wangu.
Hivyo una akili timamu wewe?
Ngoja msikiliza bwana. Baba, huyu sio mwizi. Na alioiba sio huyu. Kuna jamaa fulani cha pombe ndio kaiba hii baskeli. Lakini bwana, hii baskeli si tumeibiwa leo hii. Sasa wewe umepata wapi baskeli?
Sikiliza nikwambie, hii basikeli mimi nimehusika. Ameelekea hivi.
Unamkamata mwenzako unamkodobola pua kama hivi. Haya, usaidi unao?
Huyo anatembea na mke wangu. Huyo ushahidi yupo kijana aliyowaona.
Unao usaidi? Kumbe huyu Livelo. Wewe unamkuta mwenzako anatembea kwa njia nje, unamkamata unamtupukula pua namna hii. Wewe ungekubali?
Hata serikali inasema kwamba uruhusiwi wananchi kuchukua sheria mikononi. Hata kama mtu amemuua mkeo, sio kuchukulia mke wako.
Mwenyekiti, mimi kweli nimekubali kosa. Kama kosa langu mimi kujichukulia sheria mkononi, mimi nakubali kosa. Mke anauma ndugu yangu, mke anauma.
Ndio, na kitu ulichokipasua kinauma.
Mwenyekiti,
Usiseme mke anauma tu.
Hapana.
Na ma
shahidi yupo.
Sasa tu.
mkalisi chini hapa. Ebo. Unataka kuleta ngogolo wakati umeleta mwenyewe. Mwenyekiti kaa hapa. Eti wewe wanawake wote walipo mtaani hapo kaona wote hao si wazuri, uende ukachukulia mke wake huyu eti.
Sio kweli, sio kweli mjumbe. Mimi sikufanya hivyo. Mimi sijui. Mimi sijui nashangaa nakuja amevamia ananipiga. Lakini kikweli mimi sijachukua mke wake.
Sasa sema nini? Si unajua tumekukumbukia wewe hapa. Ule cha pombe dunia iko wapi leo?
Mimi kashaondoka tangia asubuhi, kuna shughuli zake.
Kwa sasa mimi nimekuja na mshikaji huyu tuanze tujue.
Mimi siwezi kwenda.
Kwa nini?
Mheshimiwa, siwezi kwenda huko, ndio kote nimepewa ulinzi.
Mbona tupende
Kwa nini siwapendi?
Sasa ule mwendawazimu akirudi hapa sio inakuwaje?
Hawezi kurudi sasa hizi yule.
Sasa unajua mshikaji mgeni hapa afu itakuwaje?
Hapa hapa nyumbani.
Hapa eti wale.
Koshi. Vipi bora tusepe.
Sio hivyo, si nakaa tu hapa kwani hapa kuna nakuomba wewe.
Wewe hapo unajua yule akija inakuwaje wewe? Mshikaji mgeni, mimi hapa tontishi lakini mshikaji yule hapo unajua.
Hawezi kuja sasa hivi, hawezi kuja. Hawezi kuja sasa hivi Koshi, mbona unakasirika?
Twende tujue kule.
Mimi ndo ninajiamini hapa, si ndo kwangu mimi. Hawezi kuja sasa hivi Koshi yule, aliondoka kaondoka. Kaenda shamba kulima leo.
Wale fresh. Usijali.
Haya. Itabidi sasa basi wewe unachekicheki mazingira yetu.
Muda ule ukarudisha busy.
Jitahidi basi.
Mimi nitaweka mazingira fresh.
Sio kanipoteza. Nipoteze mimi kazi hamna. Huna kazi.
Mimi sinajua uhusu wangu. Mimi najua uhusu wangu.
Eh?
Lakini hamwezi kukaa kinyonge hapo sasa. Namna gani? Si unajua tena wazuri eh?
Inabidi angalau ufuate hata vinywaji nini, si unajua?
Hivyo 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 hivyo.
Alafu uje na mtoto na wewe.
Lazima mimi nije na sibongile.
Najua mambo yako.
Lazima nije na sibongile. Nafikiri.
Najua mambo yako.
Haya, piga hizo 2 kwa 4.
Nini nenda?
Oya 2 kwa 4.
Karibu. Karibu.
Nenda.
Kaya. Chumbani kwa mume wangu. Chumbani kwa mume wangu.
Unamthamini mumeo kuliko mimi.
Hapana. Chumbani kwa mume wangu ameweka mazindiko yake, ameweka kuzuri. Nakuomba mpenzi wangu. Nakuomba nakuomba. Jisikie uko nyumbani.
Najua umenikamata.
Unajua nini mama? Tulia. We mamu, njoni kukandamiza kwanza busha utoshe hapo.
Wewe nawe zako huko hapa kunaongea hivyo. Hebu kaa chini utulie.
Samani kidogo, samani kidogo.
Kwanza nakaa mzeke.
Msikiza nini?
Baba huyo.
Tulia. Nimekuja sasa mama.
Karibu sana.
Sasa nataka uwape vijana pombe, sawa? Kapesa. Wape vijana moja moja, sawa? Kwanza leo nakuita jina lako la utoto si Wema. Usinipe mateso ya moyo.
Jamani mimi saizi naitwa Mamu, si tusiwema.
Kosi moja. Ndio chukue pesa, acha umaskini.
Sawa bosi.
Acha umaskini.
Sawa bosi.
Napata pesa, kosi moja. Sasa nasema kwamba we wewe unahudumia watu. Wewe vipi bwana? Sasa we mama. Mama mu. Wewe
Songo naitwa
Ndio huyo hapa huyo.
Jamani kuna nini?
Oa, nyie kuna nini? Hey, wewe tulia nitatwanga mtu risasi. Wewe tulia. Afande.
Kuna nini?
Amesi chukua hela fanya kazi, fanya kazi.
Mwizi mwizi.
Fanya kazi. Tulia.
Twende chini, twende chini. Tulia hapa.
Jamani mtaniharibia biashara yangu.
Kamata kamata.
Nimekupa bia yangu hapa.
Afande, afande. Nendeni basi. Kamata huyo twende.
Nimekupa pombe yangu.
Simama juu twende.
Nimekupa pombe yangu hapa.
Inuka basi.
Wewe mimi nimekupa pombe yangu.
Nafanya kazi, nafanya kazi. Nendeni basi huko bwana.
Kwenda mbona mnamwaga pombe
Kwenda huku.
Hajanilipa hela yangu.
Afande.
ngoma ni
Hajanilipa hela yangu.
Tulia. Tulia nipo kazini. Mimi nitakulipa.
Ya leo kiboko hii. Au ndo kwa kuwa upo nyumbani kwenu. Basi itakuwa kila siku siku hizi hatuendi kule mpaka akipata yani ataniuya humu ndani. Kumbe yule jamaa anafanya kazi kule kule, hasi utamuumiza taratibu sasa wewe. Haya.
Nataka leo tunaondoka wote leo leo. Nakwambia kumbe unavyokuwaga kule unakuwaga wewe haujiachii. Unakuwa haupo huru wewe. Basi kwa sasa hivi kila siku ni hapa hapa, akitaka atanikuta hapa hapa, mimi siogopi. Mambo ulionionyesha hapa sio ya kawaida. Nazidi kukupenda wewe. Nakupenda sana. Naondoka na wewe. Iko sikiliza, hiki hapa kitakachokuja hiki tunachokiandalia mazingira.
Kumbe wewe mtu ajui, wewe unaleta mambo chini ile mtu.
Huyu alifanya sisi, mimi sio mjinga kumvamia huyu na kumpiga. Na mimi sina akili timamu. Huyu anatakiwa afikishe kwenye vituo vya sheria kwenye kiti. Mimi sikubali kwamba achukue mke wangu. Mimi nakubali yeye nimempiga.
Sasa wewe
Nimempiga mimi sawa.
wewe. Sasa
Lakini yeye mpiga kitu gani? Kwani nachukulia mke wangu? Ehe, huyu hapo, nani mwenyekiti? Shahidi yangu huyu hapo.
ngoja kwanza, wewe.
Kamuona kwa macho yake.
Hawa hawajakufikia wewe na matatizo lao. Haya. Nini tena?
Nini imekuwaje?
Wewe niache, fanya niache.
Sasa wewe mbona unakamata mwenzako mileo, umekamata mtoto mikono?
Wewe afande. Wewe kwa sheria kulinda nchi. Wewe tena umekuja ukiwa na silaha mkononi.
Samahani kidogo mwenyekiti.
Hebu kamata mlete hapa. Mlete hapa.
Fanya wewe.
Kumbe hapa.
Nilikwambia usinikamate mimi serikali. Unaona?
Kidogo tu mwenyekiti.
Wewe umekamata silaha unakuja
Sasa mkanda sasa. Kama
na unachukua na silaha. Umekuwa zamani na serikali, eh?
Tukula mwenzako.
Ana matatizo haya.
Haya wote mkae chini. Tutoe maelezo, kaa chini tutoe maelezo yenu.
Mjumbe, nimekwambia kila siku. Angalia askari kwa wale askari wenye akili. Ungesikia mtu anakuja pombe saa 12 asubuhi mtu amelewa.
Eti, alafu ba.
Wewe hebu kaa chini. Pumbavu wewe.
Wewe nini bwana?
Wewe utulie kabisa, sawa?
Sasa mimi shemeji nataka. Wamenikuta kijijini kwangu wamekuja wanifanyia mimi.
Unamfahamu Minyato? Huyu ulimwambia nini kuhusu Minyato?
Mwambie chochote mimi.
Eh?
Mimi
Kama nilivyosema nimetoa hukumu. Wewe kwa sababu ni mnafiki na mshakunaku na mbea, utapigwa bakora 30. Na wewe hapa, wewe mwizi baskeli wewe mwizi wewe utapigwa bakora 30. Afande lete bakora. Mjumbe, huyu utapiga bakora 30.
Haya.
Pembeni huko atatapikia hapo. Haya wewe toka. Bo.
Ngoja ngoja, huyu atakuweka haijaisha bado. Wewe umesikia?
Wewe
Ngoja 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 ngoja.
Tulia basi na wewe shemeji nini?
Ngoja. Hebu kaa chini kwanza.
Huyo sijui timpige bwana. Risasi moja iwe hesabu.
Njoo shemeji yako. Njoo wewe. Eh.
Si ile faini.
Wewe bana, wewe njoo mwenye baskeli, njoo njoo. Njoo mwenye baskeli.
Wewe ndio unafuga fuga magonjwa, ngoja timpige risasi moja hiyo iwe hesabu. Bo.
Bwana Mapembe. Bwana Mjumbe.
unanionea
Huyu naye amenunua baskeli ya wizi.
Sijajua mwenyekiti.
Wewe usiseme hujajua, kwani walikuhusia na risiti?
Kantuma mimi hapa.
Mwenyekiti, sio kila kitu tunachoza kina risiti mwenyekiti. Mimi sijajua kama ni wizi, lakini ningejua mimi singenunua.
Bo. Aya, yule alikuhusia ameweka duka makono.
Mwambie sasa.
Mimi sijajua, mbona unielewe mwenyekiti? Mimi sijajua.
Mwenyekiti, toa hesabu kidogo tu hata huyu kidogo.
Hapana, huyu tumwache huyu.
Tikomesi huyu. Ah, Chintindu wewe una bahati wewe.
Huyu mwache. Sisi tunakuonya kwamba wewe inabidi wewe uende. Nenda. Wewe shemeji yake babu njoo.
Nani? Mimi sijui.
Inabidi umlipe lake baskeli.
Sawa, tutamlipa.
Kila wiki unaleta shilingi 3,000 hapa ofisini. Tunamkabidhi bwana Mapembe. Kila wiki shilingi 3,000 unaleta.
Na 500.
Sawa, tutamkabidhi.
Mapembe yenyewe analewa huyo.
3,500, sawa? 500 la ofisi, 3,000 tinanipa huyu, sawa?
Wewe
Kila wiki.
Ndio.
Sawa mwenyekiti.
Mapembe yenyewe mlevi vile vile, dada mpea, usimpe. Mimi mwenyewe.
Wewe si mwenyekiti, twende.
Tuondoke shemeji.
Yaani nina hamu na huyu.
Wewe nenda huko tumbuka.
twende na wewe nini wewe? Wizi acha.
Wewe unaogopa
Aje.
Haya, nyinyi nendeni, kesi imekwisha hapa.
wewe.
Aje tuongee.
Alafu na wewe na wewe uache kuchukua wake za watu. Umeona walipokupasua? Wangekutumbula jicho hilo.
Mimi mchezo unanijua, mimi mstaarabu, mimi na roho mbaya yule.
Unafikiri wauni watu? Ba, wewe wanawake walija hapa kijiji hapa wote unaenda kuchomoa mke wa watu.
Sasa bwana Mapembe huyu bwana kashaumia.
Huyu wewe kwanza ngoja kwanza.
Inabidi tumpeleke hospitali. Peleke mara moja.
Mwenyekiti. Tiongee kisarakani, umeona? Hawa si watu wa kuwatosa. Kwa kanyaga tu viboko na kuwaacha. Tiwatose hawa. Posi tunalalamika hapa tena kikao tunatoka hivi hivi watupu. Watu wanaonekana hela yao.
Sasa ndugu yangu, sisi tumechaguliwa kwa ajili ya kulinda kijiji.
Sasa kulinda kijiji tunalipwa sisi.
Hapana, tulipwe.
Mwenyekiti, kama mtindo wenyewe ndi huu, wakuja watu tikawakunguta tu tikawafukuza.
Jamani jamani.
Wewe vipi tena?
Nimesahau kuombea jamani.
Ndio hivyo kwa sababu nishamaliza hapo tunaondoka sasa hivi.
Na tuondoke basi.
Mbona umekuja na mtoto huku? Analia. Basi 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 baba, huyu ndo mwanangu, huyu ndo Mungu.
Sasa mtoto unamleta huko akiangusha atakuja kupiga vichwa vya kichwa.
Sasa kwani hujampa maziwa?
Mjomba huyu analia, huyu mikojo amejikojolea. Huyu ukimwogesha huyu anatulia na analala huyu.
Jamani.
Mpe huyu mikojo tu, hamna chochote anachosumbua huyu.
Sikiza nikwambie kitu. We tangulia naye afu mimi nakuja sawa? Ila naomba basi nikamnyonyeshe mara moja.
Huyu tatizo lake ni mikojo, huyu kajikojolea, sema umjomba ajui. Kolea mikojo inamwasha. Huyu kama anamuogesha basi anakuwa vizuri kabisa.
Sawa.
Wasiwasi wako tu.
Sawa basi nenda naye nyumbani alafu nakuja sasa hivi sawa?
Muda huu. Mjomba ukimwogesha tu analala huyu.
Nakuja umesikia mpe maziwa sawa?
Sawa? Ukifika muogesha atalala tu.
Yaani yote inawafanya kwa sababu ya umaskini. Mtoto wangu ana miezi 3 tu.
Watoto asipende kuja huku, huku baa atapigwa chupa hapa afu utamlaumu na nani utamlaumu?
Hivi mimi mwanamke mimi anitafuta nini jamani? Anachonitafuta mimi nini?
Katufungia. Tufungia mimi rafiki yangu. Katufungia. Sasa tufanyeje jamani? Mama. Wapi wewe? Huyu jamaa amekuja ametoka hapa sasa hivi, sasa hivi. Hapa ameacha ametufungia. Eh? Wewe ndio ulifunga? Njoo basi tufungulie, njoo basi haraka, njoo tufungulie. Aya, fanya haraka. Njaa.
Njoo wewe.
Njoo bwana mdogo wewe. Vipi hujanionea mke wangu huko?
Sasa mimi ndo mlinzi brother Tipa.
Huo ustaarabu unatakiwa unijibu kama umemuona au hujamuona.
Wewe ndo mtafute mke wako mwenyewe. Sasa ndo unaona mimi mlinzi, mlinzi mimi.
Bangi hizo.
Wewe nenda na safari zako.
Takuwa chizi.
Sisi wewe.
Nenda zako huko.
Unataka nini? Nakuacha.
Wali. Nini?
Hiyo mali asili.
Eh?
Dili. Tukienda kuuza mali asili wakituona si ile jela ile. Kwa umeogopa nini rafiki yangu? Ushaambiwa pesa. Sasa alafu vizuri.
Sasa hela gani ya 50,000?
Sasa umeambiwa 50,000 umeambiwa
Subiri tuchukue mbele. Unakubali? Poa wale.
chukua hali. Bosi wangu ambaye mimi namchukuliaga mkaa nampelekea Dar es Salaam ndio kachukua ule mtoto.
Unasemaje?
Mimi ndugu yangu amekufa.
Ngoja.
Sana.
Ngoja mwache aongee. Mkimpiga sio solution ya kumaliza tatizo. Mwache aongee tujue tatizo hili. Hebu mwache subiri.
Ongea. Ongea baba, ongea.
Afande, kamata huyu sasa hivi naagiza mwende mjini mkamkamate huyu mtu alihusika na tatizo. Mlete taarifa iliyokamilika sasa hivi. Watu wanakufa kwa mtoto unajua? Wewe ni muuaji. Wewe mbaya.
Wewe ndio ulishia hapo.
Hapo ndo nimeishia katika mahesabu yote.
Sasa mbona ukijumlisha haya magunia ambayo yameuzika na haya yaliyopo, hesabu ya gunia moja haipo.
Inaweza kuwa kama shoti katika kupima. Sawa.
Sasa imeingia gunia zima, kwa sababu mtu hata kama unawaongeza ndo gunia zima. Wewe unajua gunia zima sasa hivi imefikia kiasi gani? Alafu ukizingatia kule porini sasa hivi mkaa umekuwa shida, tabu.
Wiki ya pili sasa hatujaingiza mzigo. Unafikiri hii hasara sasa itakuwa ya nani?
Kijana samahani. Mzima lakini.
Mzima.
Samahani kijana. Kuna mtu mmoja nilikuwa namhitaji na maongezi naye, anaitwa Walii. Unamfahamu? Au si hofu, maana unasikitika kichwa. Yaani nina maongezi naye mazuri tu. Mazuri kwa upande wangu na mazuri kwa upande wake. Hii toa shaka, mimi sina wasiwasi. Kijana mwenyewe ni kijana ambaye anaitwa Walii, ni mweupe. Aha.
Ngoja nikakuitia.
Yupo eh? Okay. Hali yako? Marhaba, mzima. Hujambo lakini. Samahani kijana wangu.
Bila samani.
Maana lazima nijitambulishe ili uweze kuelewa.
Sawa. Sawa sawa.
Mimi ni mfanyabiashara na hoteli yangu Bichi. Sasa nimesikia habari fulani ambayo ile habari kidogo imenivutia katika nafsi. Kwamba kuna mnyama fulani ambaye ni mtoto wa chui. Na mimi ni mfanyabiashara. Sasa niliposikia hivyo roho yangu ilistuka sana, kwa sababu wale wanyama mara nyingi ukiweka katika hoteli yako itakuwa kivutio kwa watu.
Mzee wangu. Sasa ulikuwa wapi muda wote?
Hii swala nimelipata ghafla tu, unajua katika kuzunguka zunguka, basi watoto wamebonyeza yule anaona. Upenda kuzungumza.
Hapa umefika, umefika.
Umefika. Unaye huyo mwana.
Uhakika.
Nashukuru.
Ni wewe tu, yaani ni wewe tu.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Sasa mimi nafikiri inabidi hatuwezi kuongea biashara.
Ndio.
Lazima kwanza umuone, umthaminishe
Lazima nimuone kwa sababu naweza ukauziwa mbuzi kwenye gunia au akawekwa paka mwenyewe kabisa.
mbuzi kwenye gunia.
Ikawa ni hasara. Basi ria.
Hapana, yaani yule ni mwenyewe really kutoka huko porini.
Basi hamna tatizo. Nashukuru, hamna tatizo.
Sawa, labda sasa tunaweza kwenda sasa hivi ama baadaye.
Cha msingi. Mimi nategemea wewe, mimi sina tatizo. Mimi kwangu niko sahihi.
Sawa, basi ngoja niache taarifa hapa.
Vizuri. Vizuri, nashukuru.
Haya, haya, nashukuru sana mzee wangu.
Nashukuru sana, asante.
Halo, mimi natoka kidogo. Angalia, angalia, narudi.
Asante bwana, asante.
Usiogope.
Siwezi nikaogopa.
Unaona?
Si. Nakubali kwa kweli.
Umemwona?
Nimemwona. Ni mzuri sana.
Amdhuru mtu au
Yule hang'ati yule.
we.
Mimi naogopa hata kumpelekea.
Hawezi kukudhuru, bado mdogo, bado mchanga.
Mimi kweli bado mdogo.
Sasa mimi nilikuwa naomba unipe milioni 3. Milioni 3.
Nakusikiliza.
Ndio milioni 3. Kwa sababu gani unajua?
Ndio.
Huyu hapa ni jike. Sasa iwapo unaweza kupata dume, basi huyu anaweza akakuzalia wengi zaidi na zaidi.
Okay, basi vizuri. Labda sitaki nikusumbue. Mimi hiyo milioni 3 nakubaliana nayo. Kwa sababu huyu mdudu nilikuwa namtafuta muda mrefu sana, alikuwa ananichanganya. Bahati nzuri nimempata. Kwa hiyo hiyo milioni 3 sasa nitakukabidhi milioni 3.
Sasa sijui utanipatia sasa hivi ili na wewe uchukue uondoke naye tu.
Ndio. Kwa sasa kwa sababu unajua hela tunaweka benki. Na hili jambo lilikuwa la ghafla. Nafikiri nitakwenda benki Basi nikiwahi hata kama ni leo nitarudi, kama nikichelewa basi hata kesho asubuhi nitafanya biashara.
Sawa. Basi mimi nafikiri uchukue mawasiliano yangu tu alafu tutajua inakuwaje.
Hii nitachukua. Bado nampenda, ndio maana akili yangu inapiga pale. Hai, nashukuru.
Haya, karibu karibu sana.
Asante, asante. Asante. Okay.
Wewe. Afande, taratibu basi utaniumiza. Afande, utaniumiza.
Afande Panga, kazi uliosoma ni hiyo.
Ya, nashukuru. Nini, asanteni sana. Mfanya kazi nzuri.
Asante sana afande.
Asanteni.
Kwani tatizo ni nini?
Tatizo ni nini? Hulijui tatizo? Wewe hulijui tatizo? Unatumia mali asili kwa jambo ambalo we acha kuzungumza vitu vya namna hiyo.
Niligafilika tu.
Uligafilika au ni tamaa ya mali?
Nisaidie mdogo wangu.
Wali nitakusaidia nini wakati umeshakosea tayari? Afande, tuzungumze.
Na huo ujinga wa jinsi ya kumsaidia, ndio maana nimeenda katika upelelezi mimi mwenyewe, kwa sababu ningewatuma vijana wangekwenda kule mngewazungusha hivi. Nimesema hivi, huyu ametumia nyaraka za nini? Za nchi bila heshima yake.
Pamoja na hilo afande, tuangalie ustaarabu.
Unashindana. Sasa kwa taarifa yako, mimi sina mazungumzo na wewe, ila nina imani kwamba na wewe nikuunganisha katika kesi.
Mimi sihusiki afande.
Sio mhusika, unafuata nini? Ondoka, mimi sikuhitaji wewe. Nyanyuka, ondoka. Sikuhitaji. Nasema ondoka. Sitaki nikuone hapa, ondoka. Ondoka. Afande Roma, naomba walete wale maskari wawili pamoja na yule mtuhumiwa. Lete haraka. Leo ndo utaona moto wake. Moto wa kuchezea mali asili ya taifa. Ndo utaona moto wake. Unaniletea mwizi mwenzio huyo, unaniletea mwizi mwenzio nitaongea naye nini? Unanijua? Unanijua mimi?
Basi muite
Sitaki kelele.
Afande Panga. Ndio mgeni.
Ah, nashukuru. Endeleeni tu, tabaki na hao. Wewe kijana.
Naam afande.
Mtuhumiwa ndo huyu? Ni huyu eh? Hamjashirikiana wote?
Hapana afande, mimi sijashirikiana naye kwa kweli.
Maskari, mnajua kwamba huyu mtaondoka naye pamoja na huyu. Tunakwenda kwa sababu kale katoto hakukaleta huko.
Sawa.
Kako nyumbani kwake. Sawa? Kwa hiyo taenda mpaka nyumbani kwake, tutachukua kale katoto afu tunaondoka naye moja kwa moja.
Sawa. Sawa.
Mwizi wenu amepatikana wa mali za umma.
Ndio afande.
Na ndio utakachojua. Nyanyua hawa, ondoka.
Lakini afande, mimi siniachie tu.
Akuache nani? Wewe ni shahidi namba 1.
Jamani, mimi sina makosa lakini.